Na sifa kiongozi ni vitu vitatu: awe mkali, mwadilifu na awe na huruma. Na vyote Magufuli anavyo. Kwa tunapomwombea kura Magufuli, tuna uhalali wa kumpa tena miaka 5 aweze kutuongoza na aweze kuinyosha na kutubadilishia taifa letu kama anavyofanya sasa hivi. Katibu wa vijana amesema kuna viwanda vipya vitahitaji vibarua, vitahitaji wafanyakazi na hasa wasomi, na vibali wa tathmini ya athari za mazingira vinatolewa na ofisi yangu. Kwa hiyo tutasema kabisa mwekezaji yoyote anayechelewa kupata kibali cha afya tathmini ya mazingira aje apewe, na tutamsaidia ili aweze kuendeleza viwanda nchini mwetu. Nani kama Magufuli? Wangapi tutampa kura Magufuli? Asanteni. Magufuli anachaguliwa na mama yetu Mama Samia. Nani kama mama? Na ndio mlezi wetu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 28 kama alivyosema Haji, Ilala tumezoea kubweteka. Mwaka 2015 karibu tupigwe. Kura alizopata rais alishinda, lakini hazikuwa za kutosha. Kura alizopata mimi nilishinda, lakini hazikuwa za kutosha, sababu watu waliamua kuamini tutashinda bila kupiga kura. Uchaguzi wa mwaka huu tunataka asilimia ya rais isiwe chini ya 95. Tutampa nini? Kura. Tuseme oye. Rais wetu ni mcha Mungu, mpenda ibada na apenda kuabudu Mungu. Tumenusurika na majanga ya korona sababu aliamini Mungu yuko juu ya ugonjwa. Wote tulifunga hapa na Mungu ametunusuru. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hilo na mengine ambayo anataka kuyaleta, na inshallah tutavuka salama, na inshallah tutatoka kwenye uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu. Barabara zilizojengwa, madaraja yanayojengwa, kuna daraja jipya Selander Bridge linaitwa Tanzanite. Yote haya ni maendeleo. Umeme umeanza kuimarika, hatuna shida ya maji Ilala. Kero ndogo ndogo ziko, na hasa kero za kutokutaka kuchukua mikopo. Dada zangu wa Ilala, dada zangu na kaka zangu na ndugu zangu wa jimbo la Ilala, mikopo hailetwi nyumbani, lazima ujaze fomu, udhaminiwe ndio upate mkopo. Sadi kazungumzia shule sekondari ya Kasulu. Hatujawahi kuwa shule ya ghorofa katika kata Ilala, lakini Sadi na madiwani na mimi tukahakikisha tunajenga shule sekondari mpya ya ghorofa Kasulu, ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani kwenye kata hii. Asitoke mtu kwenye jimbo la Ilala kwenda kusoma Kivule au Chanika. Tunataka wasome kwenye maeneo yetu ili wazazi muwe na imani, mtoto wa kike akienda shule anakwenda salama na anarudi salama. Nani kama Magufuli? Huyo ndio Magufuli. Leo utamnyima kura kweli? Mwanamume mashine Magufuli utamnyima kura? Magufuli oye! Kwa mimi naomba wale wenzetu Wacheni tuwachekele mimba, mtoto si wao. Watoto wote wa CCM. Hatujawahi kuwa na rais aliamua kusomesha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa kidato cha nne bure. Anatumia bilioni 30 kila mwezi kusomesha wanafunzi. Yeye na Mama Samia ndio wameweka msimamo watoto wa Kitanzania waweze kusoma bure. Vyuo vikuu na shule za serikali sasa ndizo zinazofaulisha watoto, na watoto wengi wanakwenda vyuo vikuu, na hivi karibuni serikali imeamua kuongeza mikopo kwa wanafunzi kutoka form 6 wanakwenda kwenye vyuo vikuu kupata degree ya kwanza. Huyo ndio Magufuli. Machinga na mamalishe waliteswa kwenye taifa hili. Leo machinga na mamalishe wanauza biashara zao kwa amani, sababu Magufuli na Mama Samia wamesimamia haki za wanyonge katika taifa letu. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Tunawathamini walemavu. Walemavu ni ndugu zetu, ni mama zetu, ni baba zetu. Na mimi mke wangu yule pale, yule pale mke wangu. Msimone vile kuna shughuli pale. CCM oye! Mambo yakianza utafiti za utafiti unaota upepo kwa juu hivi. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ndio Ilala. Mpelekee salamu Mheshimiwa Rais na Mama Samia. Huku tunangoja uzima na uhai. Na Ilala imetulia, haina makundi, hakuna ugomvi. Aliyeshindwa kakubali kushindwa, na aliyeshinda na wakumbatia walioshindwa. Na kama kuna mtu katika wale hajaolewa aje nimuoe. Kama kuna mgombea mwanamke katika wale ambao hakushinda aje, bado iko nafasi moja. CCM oye!